Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu tena siku ya leo kuendelea na somo letu la Jumapili ya tarehe 22 mwezi wa 12. Na kushukuru wewe ndugu ambaye tumefuatana tangu tumeanza kujifunza kitabu hiki cha Ufunuo, na kusudi la kuendeleza kitabu hiki ilikuwa ni kuthibitishia baada ya maswali mengi na mabishano mengi kwamba kitabu hiki ni cha unabii. Nami nimeendelea kufundisha kwamba kitabu hiki hakitabiri, kwa hiyo sio unabii, ni ufunuo. Isipokuwa ni kitabu kinachofunua unabii, lakini hakitabiri. Na kwa sababu watu wengine wamekuwa na misimamo yao, hawakutaka kabisa kuelewa, nimetumia zaidi ya miezi miwili kuelezea kila sura, kuonyesha kwamba kila sura imetoka kwenye unabii. Na leo ninakwenda kumalizia sura ya mwisho ambayo ni sura ya 22 ya kitabu cha Ufunuo. Nayo pia nitakudhihirishia kwamba hii sura haitabiri chochote isipokuwa inatimiza unabii. Tunakwenda kusoma sasa katika kitabu cha Ufunuo sura ya 22 ule mstari wa kwanza unasema, kisha akanionyesha mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwana Kondoo katikati ya njia kuu yake. Na upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwapo mti wa uzima uzao matunda aina 12 wenye kutoa matunda yake kila mwezi, na majani ya mti huo ni ya kuwaponya mataifa. Wala hapata kuwa na laana yoyote tena, na kiti cha Mungu na cha Mwanakondoo kitakuwamo ndani yake, na watumwa wake watamtumikia, nao watamuona uso wake, na jina lake litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Wala hapatakuwa na usiku tena, wala hawana haja ya taa wala ya nuru ya jua, kwa kuwa Bwana Mungu huwatia nuru, nao watatawala hata milele na milele. Hii ni fungu la kwanza lenye mistari mitano kuhusu sura hii ya 22. Hii sura ya 22 inatoka wapi? Hata ukiangalia kwenye rejea za Biblia yako ni wazi kabisa kwamba zinaonyesha kwamba ujumbe huu au ufunuo huu unashughulikia unabii uliomo katika kitabu cha Ezekieli sura ya 47. Ezekieli sura ya 47 ndiko inachotoka. Kwa hiyo huu ujumbe haujaanza hapa, unanukuliwa kutoka mahali. Tukielewa kule ulivyozungumza, tutaelewa na maana ya ufunuo unaofunuliwa hapa katika kitabu cha Ufunuo. Sura ya 47 mstari wa kwanza unasema, baadaye akanileta tena mpaka lango la nyumba, na tazama maji yalitoka chini ya kizingiti cha nyumba kwa njia ya mashariki, maana upande wa mbele wa nyumba ulielekea upande wa mashariki, nayo maji yakashuka toka chini ya upande wa kuume wa nyumba, upande wa kusini ya madhabahu. Ndipo akanileta nje kwa njia ya lango upande wa kaskazini, akanizungusha kwa njia ya nje mpaka lango la nje kwa njia yake iliyoelekea mashariki, na tazama maji yalitoka upande wa kuume. Na alipotoka mtu yule mwenye uzi wa kupimia mkononi mwake kwenda masharikini, akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka viweko vya miguu. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yale. Maji yakafika mpaka magoti. Kisha akapima dhiraa 1000, akanivusha maji yakafika mpaka viuno. Kisha akapima dhiraa 1000, yakawa mto nisiyoweza kuvuka, maana maji yamezidi maji ya kuogelea, mto usiovukika. Ezekieli alionyeshwa maono haya Kwamba alikuwa katika madhabahu, katika hekalu. Ndipo alionyeshwa, kwa ufupi nafupisha habari hii, alionyeshwa maji yakitiririka kutokea madhabahuni yakizunguka nyuma ya jengo kuelekea masharikini. Maji yanatiririka kutoka madhabahuni. Anasema alipotoka nje kulikuwa na mtu mwenye uzi wa kupimia, akayapima yale maji, yalikuwa ni machache sana. Alipopita ndani ya maji yalifika kwenye viweko vya miguu. Alipopima mara ya pili, maji yale yalifika kwenye magoti. Alipopima mara ya tatu, ya maji yale yalifika kwenye viuno. Alipopima mara ya nne, maji yale yalikuwa hayavukiki, bali ni mto wa kuogelea. Ukielezea hapo, huo mto chanzo chake kinatoka kwenye madhabahu. Maji madogo yanatokea kwenye madhabahu, lakini baadaye unakuwa ni mto wa kuogelea. Ukilinganisha na Ufunuo ule mstari wa kwanza, anasema mto wa maji ya uzima wenye kung'aa kama bilauri ukitoka katika kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo. Katika Ufunuo mto unatoka kwenye kiti cha enzi. Katika unabii mto unatoka kwenye madhabahu. Je, kuna tofauti? Maana yake Ufunuo unafafanua, unatupa maana halisi ya maono ya Ezekieli. Katika Ezekieli anasema ule mto ulianza kidogo ukawa mkubwa. Tukienda katika Ezekieli 47 mstari ule wa 6 anasema akaniambia, mwanadamu, je, umeona haya? Kisha akanichukua akanirudisha mpaka ukingo wa mto. Yule mtu anayemuonyesha anampeleka kwenye ukingo wa mto. Basi nikisha kurudi, tazama, kando ya ukingo wa mto ilikuwako miti mingi sana, upande huu na upande huu. Ndipo akaniambia, maji haya yanatoka kwenda upande za nchi ya mashariki, nayo yanashuka mpaka Araba na kuingia katika bahari. Maji yatokezwayo yataingia baharini na maji yake yataponyeka. Anamuonyesha ule mto uliotoka kwenye madhabahu unakwenda unazidi kuwa mkubwa. Anasema kando kando ya ule mto, upande huu au ng'ambo hii na ng'ambo hii, kulikuwa na miti mingi sana imeota kando kando. Na ule mto unakwenda unapita jangwani, unaelekea baharini, na kila ulipopita maji yake yanaponywa. Mstari wa 9, tena itakuwa kila kiumbe hai kisongamanacho kila mahali itakapofika mito hiyo kitaishi. Kutakuwepo na wingi mkubwa wa samaki, kwa sababu maji haya yamefika huko. Maana maji yale yataponyeka na kila kitu kitaishi popote utakapofikiria mto huo. Ule mto unapita safari ndefu na kwenda baharini, lakini kila unapopita, unapokutana na maji yanaponywa, unapokutana na viumbe vinaponyeka. Na katika mto huo kunatokea samaki wengi ndani ya mto, samaki wengi wa kuvuliwa, na wanaishi kwa sababu mto unapita. Mstari wa 10 unasema itakuwa wavuvi watasimama karibu nao, toka Engedi mpaka Englamu patakuwa ni mahali pa kutandazia nyavu. Samaki wao watakuwa wa namna mbalimbali, kama samaki wa bahari kubwa, wengi sana. Wavuvi wanatanda ndani ya huo mto. Sasa samaki wa kila namna wanapatikana, wakubwa kwa wadogo, na watu wanatandaza nyavu zao kuvua ndani ya mto. Ndivyo alivyoona Ezekieli. Lakini mto umetokea kwenye madhabahu.
Unakwenda na kando kando kuna miti inaota. Ng'ambo hii na ng'ambo hii, miti mingi sana imeota kando kando ya mto. Kwa nini? Kwa sababu inakunywa maji kutoka katika mto. Na huo mto unasababisha samaki wengi wa kila namna. Na huo mto unakwenda baharini, na bahari inaponywa kwa sababu ya mto huu. Kwa sababu maji ya bahari yameguswa na maji ya mto huu, na bahari inaponywa. Mnafahamu watu wengi kwamba maji ya bahari mara nyingi hayatumiki kwa sababu si salama. Maji ya bahari si salama. Ndio maana unaweza kukuta watu wako karibu na bahari lakini hawaitumii kwa sababu maji yake si salama. Lakini mto unapoingia ndani ya bahari hiyo, maji yake yanakuwa salama. Ndivyo alivyoona Ezekieli. Sasa anaendelea katika mstari wa 11 anasema mahali penye matope na maziwa yake hayataponywa, yataachwa yawe chumvi. Mstari wa 12, na karibu na mto juu ya ukingo wake upande huu na upande huu, ambako kuna miti ya kila namna, utamea kila mti wa chakula ambao majani yake hayatanyauka wala matunda yake hayatatindika kamwe. Utatoa matunda mapya kila mwezi, kwa sababu maji yake yanatoka mahali patakatifu, na matunda yake yatakuwa ni chakula, na majani yake yatakuwa ni dawa. Kwa kuwa mto huu miti iko kando kando, imeota, imemea, na mizizi yake inakunywa maji kutoka katika mto huu, mto uliotoka patakatifu, uliotoka katika madhabahu. Miti ile itazaa matunda, na matunda yake hayatatindika, hayataisha, na itazaa kila mwezi. Matunda yake yatakuwa chakula cha kuponya watu na majani yake ya kuponya watu. Kwa sababu gani? Miti hii inakunywa maji kutoka kwenye mto uliotoka patakatifu. Ndivyo alivyoona Ezekieli. Sasa Yohana anatuambia nini kuhusu unabii huu? Yeye anasema anaona mto umetoka katika kiti cha enzi cha Mungu. Anaanzia tu hapo kwa ufupi. Mto unatoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu katikati ya njia kuu. Huo mto unapita katikati ya njia kuu. Katikati ya njia kuu maana yake nini? Njia kuu katika Biblia, kama nitapata nafasi ya kupa maandiko ya kutosha, katikati ya njia kuu ni kanisa. Kanisa linaitwa njia kuu. Na huo mto unapita katikati ya njia kuu. Mto unapita katikati ya kanisa. Njia kuu. Kanisa linaitwa njia kuu. Na Isaya pia alionyeshwa hivyo. Aliwahi kuonyeshwa Isaya katika sura ile ya 35. Isaya sura ya 35 alionyeshwa maneno haya katika mstari wa 8, na hapo patakuwa na njia kuu, na njia nayo itaitwa njia ya utakatifu. Wasio safi hawatapita juu yake, bali itakuwa kwa ajili ya watu hao wasafirio, wajapokuwa wajinga hawatapotea katika njia hiyo. Wokovu ni njia. Wokovu ni njia. Kanisa lipo katika njia, na maji yanapita katika njia hiyo. Wokovu inaitwa njia kuu. Kanisa linapita ndani ya njia kuu. Wazungu wanasema highway. Na mtu hawezi kupotea kwenye highway. Mtu unapopita ndani ya barabara kuu huwezi kupotea. Wanapokuambia fuata njia kuu, usichepuke, huwezi kupotea, utafika unakokwenda, maana njia kuu haimpotezi mtu. Wokovu ni njia kuu, mtu akiingia ndani yake hawezi kupotea. Wanaopotea ni kwamba hawakuingia, wanachepuka kutoka ndani ya njia kuu kuingia katika njia za pembeni, ni rahisi kupotea. Kwa hiyo anasema maji yanapita katikati ya njia kuu, upande huu na upande huu wa ule mto ulikuwepo mti wa uzima uzao matunda aina 12. Hapa panaleta changamoto kidogo. Wakati katika Ezekieli anasema upande huu na upande huu kuna miti mingi inayozaa matunda. Ezekieli ndivyo alivyosema. Lakini katika Ufunuo anasema upande huu na upande huu kuna mti. Hasa watu Wengi wanauelezea huu mti kwamba ni mti wa uzima ambao utakuwa unazaa matunda. Tukifika mbinguni ule mti unazaa matunda ambayo tutakuwa tunakula. Waamini walio mbinguni watakuwa wanakula huo mti, maana unazaa matunda kila wakati. Lakini ukienda kwenye unabii wa Ezekieli, alikuwa anatabiri, anasema kando kando ya mto kutakuwa na miti mingi sana inayozaa matunda. Na ukilinganisha na injili ya Yesu, miti inayozaa matunda ni waamini. Zaeni matunda. Mti usiozaa matunda unakatwa. Wewe uliyeamini ni mti wa matunda, na kanisa lina waamini. Waamini ni miti mingi iliyo kando kando ya mto, inakunywa maji kutoka ndani ya mto, mto unaotoka patakatifu, ili matunda yake yasitindike, yasiishe. Ndiyo maisha ya Kikristo ya wokovu. Wakristo wanatakiwa kujua kwamba wao ni miti inayozaa matunda, na matunda yaliwe, yaonekane na mataifa, yaliwe na mataifa, mataifa waponywe kwa matunda yao, walishwe chakula, waondokane na njaa kwa chakula kinachotokana na maisha yetu waamini. Ni miti mingi sana, lakini katika Ufunuo amesema ni mti. Kwa hiyo watu wanaamini kwamba mti huu ni Yesu Kristo, maana ndio utakuwa unazaa, alafu sisi tunakula matunda mbinguni. Nataka nikwambie mti huu hauko mbinguni, hauzai matunda mbinguni ambayo tutakuta tutakuwa tunakula na kung'aniana katika huo mti kula matunda. Hapana, wala sio mti mmoja. Kumbuka Yesu alipotoa mfano alisema, mimi ni mzabibu, ninyi ni matawi. Tawi lisilozaa matunda. Tambua kwamba kinachozaa sio mzabibu, kinachozaa ni matawi. Wewe ndiyo tawi unayotakiwa kuzaa, sio mzabibu unaozaa, bali ni matawi yanazaa. Na hapa sio mti, sio Yesu anayezaa, ni miti ambayo ni wewe na mimi ndio tunaozaa, ambayo ni mingi, inatakiwa kuzaa matunda, na matunda yatakuwa chakula cha mataifa. Biblia inasema kwa mataifa, lakini watu wanageuza maneno, wanasema tutakula mbinguni. Hapana, mataifa wasiomjua Mungu watakula matunda, wataona maisha, watamuona Yesu katika maisha yetu. Ndivyo Ufunuo, ndivyo Yohana anapewa. Kwa hiyo Yohana anaposema mti mmoja, lakini tukirudi kwenye original, tukirudi kwenye unabii, tukirudi kwenye kule ilikotokea habari, tunaona ni miti mingi. Na unapoona kuna changamoto, hata wale wanaoshughulika na nyaraka, ukiona changamoto unashindwa kujua hii kopi, hii kivuli ni cha hakika vipi? Tunarudi kwenye original, tunarudi kwenye asili. Sasa asili ni unabii. Unabii unasema ni miti mingi inayozaa matunda iko kando kando ya mto. Lakini Ufunuo anasema ni mti mmoja uko upande huu na upande huu. Haiwezekani, ni miti iko upande huu na upande huu. Miti ni kanisa linalotakiwa kuzaa matunda sawasawa na mafundisho ya Yesu Kristo. Kwa hiyo Ufunuo, Yohana alikuwa anaelezea, anafafanua unabii wa Ezekieli. Sio Yohana alikuwa anatabiri, hapana, hatabiri, anatufafanulia unabii au maono aliyoyaona Ezekieli. Mstari wa 3, hapatakuwa na laana yoyote, na kiti cha enzi cha Mungu na cha Mwanakondoo kitakuwamo ndani yake. Ndani yake wapi? Ndani ya shamba la miti. Kiti cha enzi kinakaa ndani. Tumeona katika mstari wa pili anasema mto unapita katikati ya njia kuu. Tumeona maandiko mengi katika Ufunuo tulipojifunza na maandiko mengine, Yesu siku zote anapenda kuwa katikati, katikati ya watu wake. Tuliona tulipojifunza habari ya vinara saba, Yesu anakaa katikati ya vinara saba. Yesu anakaa katikati ya 144. Yesu anakaa katikati ya wale 24. Yesu anakaa katikati ya njia kuu. Yesu anakaa katikati ya miti inayozaa matunda. Yuko katikati. Kiti cha enzi kiko katikati. Yesu Kristo yuko katikati ya waamini, katikati ya kanisa, katikati ya kanisa anatembea. Ndio tafsiri. Mstari, alafu anasema na watumwa Wake watamtumikia. Watu wengi wanaamini kwamba tukifika mbinguni ndio tutamtumikia. Na kuambia ndugu yangu, hapana. Haya maelezo haya, huu ufunuo huu unafunua mambo yaliyotabiriwa na Agano la Kale kuhusu kanisa. Na sisi ndio kanisa. Tunamtumikia. Hatuendi kumtumikia mbinguni, tunamtumikia sasa. Watamtumikia. Nao watamuona uso wake, na jina lake na jina litakuwa katika vipaji vya nyuso zao. Tukisoma maandiko mengi tunaambiwa kwamba wale waliomwamini Yesu ametuandika jina lake katika vipaji vya nyuso zetu. Tunayo chapa ya Yesu katika vipaji vya nyuso zetu. Tunalo jina lake limeandikwa katika vipaji vya nyuso zetu. Tunajulikana kama watu wake. Kama huna chapa, kama hujaandikwa jina, wewe si wake. Leo tunaandikwa sasa. Na unapoona kuandikwa chapa katika vipaji, manake hawa ni kanisa waliookoka, waliokombolewa. Wakati maandiko mengine yanasema tunaandikwa katika kitabu cha uzima, maandiko mengine yanasema tunaandikwa kwenye vipaji vya nyuso zetu. Jina la Mungu liko katikati yetu. Tunajulikana kwamba sisi ni watu wake. Hilo ni kanisa, sio mambo ya mbinguni, wala haitabiri mambo tutakayokuta mbinguni. Hapana, ila yule Ezekiel itabiri mambo yatakayotokea ndani ya kanisa, na Ufunuo anatufafanulia tujue kwamba mambo haya yanafanyika sasa. Mstari wa 5, hapatakuwa na usiku tena, wala hawatakuwa na haja ya taa. Hata sura ya 21 tumeambiwa ule mji ambalo ni kanisa halihitaji mwezi, halihitaji jua. Nuru yake, nuru ya kanisa ni Yesu Kristo. Hatuenendi kwa kutumia nuru ya jua tunaloliona, pana. Jua letu ni Yesu, nuru yetu ni Yesu Kristo. Alafu anatufanya na sisi tuakisi ile nuru yake, tuwe nuru ya ulimwengu. Ndivyo alivyoona Yohana. Ukienda mstari wa 6, akaniambia maneno haya ni amini na kweli, naye Bwana Mungu wa roho za manabii alimtuma malaika wake kuwaonyesha watumwa wake mambo ambayo hayana budi kuwako upesi. Mungu ambaye ni roho ya manabii. Manabii wako wapi? Manabii waliotabiri mambo haya. Mungu wa roho za manabii ambao hawapo, walishakufa. Lakini Mungu wa roho za manabii amemtuma mtumishi wake atufunulie mambo haya ambayo tayari yanakwenda kutokea upesi. Aliyeambiwa yanakwenda kutokea upesi ni Yohana. Maana yake wakati ule ule yalianza kutokea na yameendelea kutokea katika kipindi chote cha kanisa. Yalianza kutokea. Mungu ni Mungu wa roho za manabii. Manabii gani? Manabii waliotabiri mambo haya. Na Yohana anafunua mstari wa 8. Nami Yohana ndimi niyasikia na kuyaona mambo hayo. Na hapo niliposikia na kuyaona nalianguka ili nisujudu mbele za Mungu, mbele ya miguu ya malaika yule mwenye kunionyesha hayo. Naye akaniambia, angalia, usifanye hivi. Mimi ni mjoli wako na wa ndugu zako manabii na wa wale wayashikao maneno ya kitabu hiki. Msujudie Mungu. Mstari wa 10, akaniambia, usiyatie muhuri maneno ya unabii wa kitabu hiki, kwa maana wakati huo umekaribia. Nimeendelea kufundisha kwamba unabii ulikuwa unatiwa muhuri, lakini ufunuo hautiwi muhuri, unafunua mihuri. Ndio maana tujifunza hata katika sura ya 6 ya kitabu cha Ufunuo kuhusu mihuri 7. Mihuri inafunguliwa. Agano la Kale mihuri ilifungwa. Agano Jipya mihuri inafunguliwa. Yaani inaanza kufanya kazi. Tangu Yohana alipoonyeshwa haya, alikuwa anaonyeshwa kwamba mambo haya yanatakiwa yafanyiwe kazi sasa. Lakini watu wanasema ni unabii, wataukuta mbinguni. Huo ni upotofu. Usiatie muhuri maneno ya unabii huu. Watu wanasema mbona hapa pamesema ni unabii? Sawa. Yohana anaonyeshwa unabii na anatakiwa aufafanue unabii, anafunuliwa unabii, aueleze, aufunue. Sio wewe.
Wewe huwezi kusema huu ni unabii, wewe unasoma Ufunuo. Yohana alionyeshwa unabii uliotabiriwa, maana Mungu ni wa roho za manabii, anamfunulia Yohana ayaeleze kwa ajili yetu. Sasa wewe huwezi kusimama ukasema huu ni unabii wa mambo yajayo. Hapana, ulifunuliwa ili uanze kuyafanyia kazi, sio kuyangojea. Ukisoma mstari wa 11, mwenye kudhulumu na azidi kudhulumu, mwenye uchafu na azidi kuwa mchafu, mwenye haki na azidi kufanya haki. Hata haya maneno tunayosoma hapa yalitabiriwa na Danieli. Danieli ndiye aliyeyasema maneno haya katika sura ya 12 mstari wa 10. Anasema wengi watajitakasa na kujifanya weupe na kusafika, bali wabaya watatenda mabaya. Wala hataelewa mtu mbaya awaye yote, bali wao walio na hekima ndio watakaoelewa. Ufunuo anasema mwenye kudhulumu aendelee, mwenye kujitakasa aendelee. Daniel alisema nini? Wadhulumaji wataendelea kudhulumu, wabaya wataendelea kuwa wabaya, wenye kujitakasa wataendelea kujitakasa, wenye kusubiri mambo haya eti watayakuta baadaye waendelee nao kusubiri, wanaotenda wayatende, wanaosubiri wayasubiri, lakini mwisho unakuja, Yesu ndiye atakayeleta ujira. Bwana Yesu asifiwe. Usiatie muhuri, usiangojee, usiyafunike, maana wakati wake umefika wa kuyatekeleza. Tangu wakati wa mitume tunatekeleza. Ndio maana Yesu alisema unabii wote na manabii na Torati vilikuwepo mpaka Yohana. Tangu wakati wa Yohana ni utekelezaji, kila mmoja jiingize kwa nguvu. Watu wanaendelea kusubiri unabii, wanasubiri mambo haya eti watayakuta mbele. Sasa Yohana alikuwa anafunuliwa nini? Maana ya ufunuo ni unabii. Tunabishana kibiblia, tunarudi tena tubishane kilugha, kwa lugha ya utafiti, misamiati. Hivi tafsiri ya misamiati, ufunuo ni unabii? Ufunuo unahusu mambo ambayo hayapo? Sio kweli. Katika mstari ule wa 12 anasema, tazama naja upesi na ujira wangu u pamoja nami. Maana kwa nini anaja upesi? Yaani fanyeni haya mlioambiwa, yafanyeni. Maana Bwana anakuja. Kinachosubiriwa ni kuja kwa Bwana, sio kusubiri mambo haya yaliyoandikwa ndani ya kitabu cha Ufunuo tuyasubiri ili tuyakute mbele. Hapana, tuyafanye. Atakapokuja atukute tunayafanya. Mstari wa 16, mimi Yesu nimemtuma malaika wangu kuwashuhudia ninyi mambo hayo katika makanisa. Mimi ndimi niliye shina la mzao wa Daudi, ile nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Yesu anaitwa ni nyota yenye kung'aa ya asubuhi. Ndiye aliyetuma habari hizi ili kutufunulia tujue. Mstari wa 17, na Roho na bibi harusi wasema njoo, naye asikiaye na aseme njoo, naye mwenye kiu na aje, na yeye atakaye na ayatwae maji ya uzima bure. Yesu alisema njoni kwangu wote wenye kiu munywe maji. Je, Yohana hapa anatabiri kwamba tukifika mbinguni ndio tutakunywa maji wenye kiu? Wenye kiu watakunywa maji wakifika mbinguni? Au sasa watu wanaitwa kunywa maji leo? Watu wanaambiwa wakanywe maji mbinguni? Hapana. Maji Bwana anayatoa leo, ni neema yake leo. Maji yanapatikana kwa Yesu leo. Ni wakati wa kutimiza huu. Mstari wa 18. Mstari wa 18 unasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki, mtu yeyote akiyaongeza, Mungu atamuongezea hayo mapigo yaliyoandikwa katika kitabu hiki. Watu wanasimama hapo wanasema mstari wa 18 unasema, namshuhudia kila mtu ayasikiaye maneno ya unabii wa kitabu hiki. Mbona wewe Mwalusambo unasema kitabu cha Ufunuo sio cha unabii?
Hebu tuangalia, nimesema Yohana anashughulika na unabii. Unabii gani? Roho za manabii, unabii uliotabiriwa ambao utatimizwa wapi? Ndani ya kanisa. Kwa hiyo Mungu amempa kushughulika, kufunua, kufafanua unabii. Kitabu cha Ufunuo kimejaa mafafanuzi ya unabii. Hakitabiri, hapana. Popote hakitabiri. Kinafafanua, kinafunua, kinatoa ufafanuzi wa nabii zote zilizotabiriwa katika Agano la Kale. Na tukiongeza au tukipunguza, watu wameacha kufanya mambo yaliyomo ndani ya Ufunuo. Wanasema tumeambiwa usiondoe. Ndio, watu wengi wameondoa, maana hawayafanyi, wanayasubiri. Tumefunuliwa, tumeanikiwa yawe wazi, tuanze kuyajua na kuyafanya. Watu wamekataa kuyafanya, wanasubiri eti watayakuta, maana ni unabii wa siku zijazo. Hawajui kwamba wameondoa maagizo yaliyomo ndani ya Ufunuo ambayo yalitabiriwa na manabii, na akatumwa Yohana ayafafanue, ayafunue. Unafikiri kwa nini Mungu alimtuma Yohana ayafunue? Maana aliona yana umuhimu kujulikana, yana umuhimu kueleweka kwa watu, yana umuhimu wa kufanyiwa kazi. Ndio maana alimtuma Yohana ili ayafunue mambo haya. Watu wamekataa, wanasema watayakuta mbinguni, na huku wanasema Biblia inasema usiondoe, usiondoe neno, maneno ya unabii huu. Tayari watu wameondoa, maana hawayafanyi, wameshayaondoa, wameshapunguza, wameyakataa. Nimekufunulia sura zote ndani ya kitabu hiki kukuonyesha kila sura imenukuu kutoka unabii gani na inafafanua vipi. Lakini watu wanaongozwa na mapokeo. Walishaambiwa kwamba huu ni unabii, hawawezi kubadilika, wanayangojea tu, hawawezi kubadilika. Hata ungemweleza. Nilitoa mfano mwingine katika somo lililopita, niwaambia kazi ya mchungaji ni kuwapeleka punda kwenye maji, kwenye mto, lakini kazi ya kunywa maji ni ya punda mwenyewe. Watu wamekataa, wanashika mapokeo, na ninafahamu mapokeo yana nguvu kuliko neno. Mtu akishika neno ni rahisi kuyumba. Watu walioshika mapokeo hawayumbi, wako tayari kufanya chochote kuliko kuacha mapokeo. Mstari wa 19, mtu yeyote atakayeondoa, yoyote akiondoa lolote katika maneno ya unabii wa kitabu hiki, Mungu atamuondolea sehemu. Je, watu hawajaondoa? Je, Wakristo wanaopinga hawajaondoa? Wasioyafanya mambo haya wanayasubiri, watayakuta mbinguni, hawajayaondoa? Bado hawapatikani na hatia hii. Mungu alileta unabii kwa manabii, unabii uliomuhusu Yesu, uliolihusu kanisa. Ule unabii uliomuhusu Yesu, Yesu aliufunua wote katika Injili. Aliwafunulia wanafunzi wake kwamba hapa ndivyo ilivyoandikwa, kama nabii fulani alivyoandika, kama nabii alivyoandika. Alikuwa anatimiza yale yaliyoandikwa katika Torati na katika manabii. Yaliyomuhusu yeye aliyamaliza, lakini yaliyolihusu kanisa aliyaacha, hakuyafunua. Aliwafunulia yale yote yaliyomuhusu yeye, unabii ule uliomuhusu yeye. Alipoondoka kwa neema, alikuja tena kwa Yohana ili unabii ule uliolihusu kanisa nao ufunuliwe. Ndiye akampa kazi Yohana kufunua nabii zilizotabiriwa zinazolihusu kanisa, lijue makusudi ya Mungu na maagizo ya Mungu, lianze kufanya kazi. Ndio maana nasema unabii wote unaishia Yohana, lakini tangu sasa kila mtu anajiingiza, yaani anaingia kutimiza, kutekeleza. Watu wamekataa, wameondoa, wamesema hapana, hii ni unabii tunausubiri, tutakuta mbinguni. Ndugu yangu, utakapofika huko hutakuta kitu. Kwanza sielewi kama unakuelewa hata mbinguni unakotaka kwenda. Mungu ametupa kazi hii, kumuishia, kulitii neno lake, kulifanya. Hiki ndio kitabu cha Ufunuo. Ninakueleza ni sura ya mwisho ya sura ya Ufunuo inayoelezea mti wa uzima na mto wa uzima. Watu wanasema mti tutakula matunda. Matunda Mungu anangojea wewe ukae ndani ya Yesu Kristo, uzae matunda, watu mataifa wayaone. Wewe unangoja ujifika mbinguni ndio ukale matunda yaliyoko mbinguni, kila mwezi unakula. Kweli? Biblia inasema kwamba na kiti cha enzi kitakaa ndani yake. Tunapoishi katika ulimwengu huu, kiti cha enzi kiko katikati yetu. Tunatembea katikati ya kiti cha enzi. Yesu yupo katikati yetu. Maandiko yote katika Biblia, Mungu hakai kando ya watu, anakuwa katikati. Ndio maana anasema hata katikati yenu nitatembea. Hii asili yake ilianzia na hema. Alisema hema ikae katikati, hema za watu zizunguke, ili hema yake iwe katikati. Ndivyo ilivyokuwa. Kwa hiyo muda wote Mungu alikuwa katikati. Ndio maana wazee 24 wanazunguka viti vyao, yeye kiti chake kinakuwa katikati. Ndio maana anazunguka wale wote 144 wanamzunguka, yeye yuko katikati. Ndio maana yupo katikati ya njia kuu. Ndio maana ndani yake hiyo bustani na miti, jina lake na kiti cha enzi kipo katikati yake. Hii ndio maana ya unabii na ufunuo. Nimekupa ufafanuzi, mwenye kusikia na asikie. Nimepata komenti nyingi. Asante kwa wale wanaoelewa, wanaofuatilia. Sio lazima unielewe mimi, ukubaliane na mimi, usifuate mapokeo, lakini ukisikia fuatilia maandiko uone kama ni kweli. Wengine hawafuatilii wala hawana hoja, ila wanatukana tu. Nakwambia ndugu, naye tukana, endelea. Biblia imesema wenye kudhulumu wataendelea, wabaya wataendelea, na wenye kutukana kutokana na haya waendelee kutukana. Maana yameandikwa. Alafu huku anasema Biblia inasema usiondoe chochote, huku anatukana, endelea kutukana. Nakwambia kweli ya Mungu. Biblia kitabu cha Ufunuo kinatufunulia mambo ambayo tunatakiwa kuyajua na kuyashika na kuyafanyia kazi na kuyaishia na kuyatendea kazi, maana Bwana anakuja. Kitabu cha Ufunuo kina hakitiwi muhuri, kinafungwa mihuri. Nimesisitiza sura nyingi, tumejifunza sura ya 5, sura ya 10, sura ya 6, jinsi Mungu anavyofunua, anafungua mihuri, hafungi. Agano la Kale lilifunga, Ufunuo unafungua. Mungu akubariki ndugu yangu uliyesikiliza maneno haya na unaendelea kujifunza. Bwana kubariki. Amen.